Barikiwa leo siku ya Jumapili tarehe 12 Januari 2020. Tunaanza kitabu kipya baada ya kuwa tumeweza kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile milango 16. Nacho ni baada ya kuwa tulimaliza kitabu cha Warumi kabla ya hapo, na kabla hapo tulikuwa tumemaliza kitabu cha Matendo ya Mitume, na nyuma zaidi tulikuwa tumemaliza kitabu cha Mathayo. Sasa leo tuko katika kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo nitakuja kutoa ufupisho kuhusu ni kitabu cha namna gani au Yakobo huyu ni mtu gani, lakini ni kitabu muhimu kwetu kwa watu ambao ni kitabu kinachofundisha ukomavu wa Mkristo. Hayo tunaona kwanza katika sura ya kwanza ya leo. Na ni kitabu kifupi kidogo, kina sura 5 tofauti na vitabu vingine ambavyo tulikuwa tunavisoma virefu. Kwa hiyo yamkini ndani ya wiki 5 au 6 tutakuwa tumekimaliza, ndani ya mwezi mmoja na nusu hivi tutakuwa tumekimaliza, tuenda kwenye kitabu kingine. Kwa hiyo ni kitabu muhimu kwa sababu ni kitabu kinachofundisha Mkristo kukua katika njia yake ya Ukristo. Lazima tuwe na vitabu vya Biblia vimegawanyika. Vingine unakuta labda vinasisitiza kitu fulani. Mfano kitabu kama cha Yohana, Injili ya Yohana inasisitiza imani katika Yesu Kristo na wokovu. Kitabu kama cha Ufunuo inasisitiza ujio wa pili wa Yesu Kristo. Sasa kitabu cha Yakobo kinasisitiza zaidi namna ya kuwa Mkristo aliyokomaa. Katika vitu vinavyosumbua Kristo ni kushindwa kuwa mkomavu. Yaani kama ukilinganisha na mwanafunzi anayesoma ni mwanafunzi asiyehitimu ambaye hajawahi kufika siku akaweza kujua alichokuwa anasomea akajitegemea. Yaani muda wote anasoma. Sasa ni kitu kibaya vile vile. Tutakuja kuona hata katika somo la pili. Hem, jiulize ungekuwa na mtu ambaye anaenda kusoma ambaye hahitimu, hamalizi. Yaani muda wote anasoma tu, hawezi, kama labda anasomea labda ni rubani, hawezi akafika siku fulani akashika ndege ile akaiendesha yeye mwenyewe. Akairusha. Muda wote tu anaonyeshwa unafanya hivi, unafanya hivi. Ndiyo maisha ya Mkristo. Sasa kitabu cha Yakobo kidogo kitatushtua, kitatuamsha na tujaribu kukichukulia kama kitabu muhimu sana ili kusudi tujifunze. Sasa katika utangulizi wa kwanza huo tumeona sura zake ziko 5 na tutakuwa na sura ya kwanza. Lakini Yakobo tumezoea kusoma kwenye Biblia vitabu vingi tunajua ni nani. Kwa mfano Agano Jipya sehemu kubwa ni Paulo. Paulo watu wengi wanamjua. Lakini Yakobo huyu ni Yakobo yupi? Kuna watu wengine wanafikiri labda ni Yakobo mtume. Katika mitume wa Yesu. Hapana. Yakobo katika mitume wa Yesu, Yakobo kaka yake au ndugu yake Yohana aliuawa mapema kwenye tuliposoma Matendo ya Mitume, aliuawa mapema sana katika mlango wa 12. Aliuawa na Herode mapema. Kwa hiyo sio yeye, lakini pia Yakobo huyu anajieleza yeye mwenyewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo tutakuja kugundua kwamba Yakobo huyu actually ni miongoni mwa watoto wa Mariamu waliozaliwa kwa Yusufu na Mariamu kibinadamu baada ya Yesu Kristo kuzaliwa kama kibikra na bikira. Kwa hiyo baada ya hapo Mariamu hakuwa bikira, alikuwa na watoto. Mmoja wapo akiitwa Yakobo. Hebu tuende katika sehemu nyingi tunakosoma, lakini tusome katika kitabu tusome Mathayo. Mathayo 13:55 tusome pale. Na tuna maandiko mengi ya kurejelea leo, kwa hiyo tutaenda haraka zaidi. Mathayo 13:55 Biblia inasema hivi. Watu wakiwa wanamsema Yesu. Leo utaambiwa na makanisa, kwa mfano kanisa la Katoliki anakuambia Maria alikuwa bikira milele. Bikira daima. Ni vitu tu vya kujitengenezea. Sijui hata kwa nini uanze kudanganya. Kuna vitu vingine bora udanganye ukiwa na lengo fulani. Sasa ujiulize inamsaidia nini? Biblia inasema hivi, mstari wa 55. Anasema hivi, habari ya Yesu. Huyu si mwana wa seremala. Mama yake si yeye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda, na maumbu zake, umbu ni dada. Kiswahili kabisa cha dada ndio umbu. Wote hawapo hapa petu. Kwa hiyo tunaona ana ndugu wa kiume wanatajwa majina. Yakobo, Yusufu, Simoni na Yuda. Kwa hiyo tunaona kuna Yakobo mwandishi ndugu yake Yesu waliozaliwa na Mariamu, wana wa Mariamu.
Lakini wakwambia bikira daima. Unajiuliza faida yake ni nini kwa mfano? Kwa nini unajidanganya kwa faida ipi? Niko kutokusoma maandiko lakini kuna agenda nyingine mimi sijui ipo wana sababu yao. Kwa hiyo tunaona Yakobo huyu kuna uwezekano kwa sababu Yakobo ambaye angeweza kuandika injili ile alishakufa. Amini kuandika huu waraka. Lakini pia tusome katika kitabu cha Yuda, kitabu cha pili kutoka mwisho kabla ya Ufunuo kuna kitabu chenye sura moja kifupi kidogo kinaitwa Yuda. Anasema hivi: Yuda mtumwa wa Yesu Kristo ndugu yake Yakobo. Unaona sasa kuna Yakobo tumetoka kumuona kwamba kuna ndugu zake Yesu waliozaliwa na Mariamu baada ya kwamba Yesu alishazaliwa kama bikira, mama akiwa bikira. Waliozaliwa mmoja wapo ni Yakobo, mwingine ni Yuda, Simoni na Yusufu. Sasa huyu Yuda anasema mimi Yuda ndugu yake Yakobo. Unaona kwamba hawa watu ni wale wale tuliowasoma kwenye Mathayo kule. Lakini haitoshi. Twende kidogo tusome katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi Paulo anawafafanua hawa ndugu wa Yesu. Mwanzo walikuwa hawamwamini. Lakini naona baada ya kufufuka wakaona matendo makuu, wakaona nguvu za Roho Mtakatifu, wanaonekana pia walikusanyika katika wale 120 walikuwa wameshaanza kumwamini Yesu Kristo. Kwa sababu mtu mara nyingi utamkataa Yesu kwa muda, lakini baadaye ukiendelea kusikiliza matendo yake na nini utamkubali. Mimi nilikuwa nampinga Yesu. Sio kama nilikuwa nampinga kabisa kabisa, lakini nilikuwa naona kama sio vitu vya nguvu sana. Na muamini tu kwa kidini dini tu, lakini nguvu za Yesu hazikuwa kwa kweli kitu muhimu sana kwangu. Japo nilikuwa namuamini lakini sio kwa ambavyo nilitakiwa kumwamini. Tusome katika kitabu cha Wafilipi mlango ule wa kwanza mstari ule wa 18. Wafilipi 1:18 Biblia inasema hivi. Paulo anaeleza mambo aliyoyakuta Yerusalemu alipoenda kule baada ya kuwa ameanza injili, kazi ya injili. Mstari wa 18 Wafilipi 1 anasema hivi. Hapana, sio actually sio Wafilipi. Tusome Wagalatia. Nilikuwa nimeenda mbele kidogo. Tusome Wagalatia. Wagalatia baada ya kuandika Filipi andika Galatia 1:18 Biblia inasema hivi. Paulo anasema kisha baada ya miaka mitatu na alipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Kefa ndo Petro. Unajua Paulo alikuwa hakubaliki kwa sababu alikuwa alitesa kanisa. Kwa hiyo alijaribu kidogo kuhalalisha huduma yake kwa kushirikiana na Petro. Na Petro naye anakiri kwa maandiko anasema kwa kweli ndugu yetu Paulo anafanya kazi kubwa sana kule kwa mataifa. Actually Paulo anasema mimi nifanya kazi kuwazidi. Lakini aliona ni jambo jema pia kushirikiana na watu wa Mungu wengine. Kwa hiyo akapanda Yerusalemu aonane na Kefa, anasema nikakaa kwake siku 15. Inaonekana injili ilikuwa inapigwa pale sio mchezo. Huku Petro huku Paulo. Siku 15. Anasema lakini sikumuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Kwa nini Petro asingeitwa ndugu yake Bwana? Ni ndugu wa damu wa Yesu Kristo kimwili. Na tumemwona sehemu nyingi nyingi na Yuda na nini wote. Kwa hiyo huyu ndiyo Yakobo huyo, na sitaenda huko lakini kusoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 15 tuliona katika mashauri yaliyofanyika ya namna ya kupeleka injili kwa mataifa, kulikuwa kuna watu wanalazimisha kwamba watu watahiriwe hata ambao sio Wayahudi wafanye nini. Paulo akamwambia bwana, kutahiriwa sio lazima na kutokutahiriwa si chochote chochote kile. Basi wakaenda kwa kina Petro. Mtu mmoja wapo aliyetoa uamuzi wa mwisho kabisa alikuwa Yakobo. Na inaonekana Yakobo ndiye alikuwa analichunga kanisa la Yerusalemu. Kwa sababu alitoa maamuzi ya mwisho kama kiongozi. Hakuwa hata Petro. Petro alitoa hoja nzito, afu Yakobo ndo akatoa kama conclusion au hitimisho. Watu wanaona kwamba huyu ni Yakobo ndugu yake Kristo katika damu. Ilikuwa tu ni utangulizi wa kujifunza Biblia. Sasa turudi katika kitabu cha Yakobo baada ya watu tulikuwa tumetalii sehemu nyingi nyingine. Tuli katika Yakobo. Tumeona katika mlango wa kwanza katika sura nzima, katika kitabu kizima samani, ni habari ya ukuaji wa Mkristo. Tutaona vitu vingi katika somo la leo. Na tuende moja kwa moja katika mistari ile. Kama tulivyosomewa, kwa hiyo tutakuwa tunagusa ile ambayo inahitaji msisitizo. Anasema hivi: Yakobo mtumwa wa Mungu na Bwana Yesu Kristo kwa kabila 12 waliotawanyika. Salamu. Anasema ndugu zangu, Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Humu kuna hoja mbili kubwa. Ya kwanza ni watu wanaoandikia, anawaandikia kabila 12. Sehemu nyingine kwa watu wanaosoma Biblia kwa lengo la kumpinga Mungu, wanatumia mistari kama hii, anasema sasa ameandikia kabila 12, mimi inanihusu nini? Swali ni lile lile. Yesu alisema ninachoandikia ninyi nawaandikia na wengine wote. Anasema katika Marko 13 mstari ya mwishoni mwishoni pale. Lakini pia ndivyo ilivyo. Kwa mfano Paulo anaandikia wa Galatia, wa Efeso, wa Tesalonike. Tukitumia mfano huo kwamba akiandikia watu fulani ndo wao, ujue hatuna neno la Mungu hata kidogo. Tutaenda kutambika. Tutakuwa hatuna cha kusoma hata kimoja. Sijawahi kusoma kwenye Biblia sehemu ile asema kwa kabila 120 za Tanzania. Huzipati kwenye Biblia. Yesu anasema chochote ninachoandikia ninyi nawaandikia na wengine. Lakini haandikii kila Myahudi. Hapana. Katika kabila 12 ni za wale waliokuwa waamini Yesu, akina Petro, akina nani hawa walikuwa Wayahudi. Na hii unaifafa kwamba haandikii kila mtu. Hii kitabu kinalenga watu waliokushaokoka na kukua katika imani. Of course hata asiyeokoka kuna vitu vingine vizuri. Kwa mfano kuzuia maneno, usiwe msemaji, kuna watu kila siku ni maneno maneno maneno. Vitu kama kuzuia ulimi wako. Ni kitu ambacho hata siokoka kinamhusu. Lakini utaangalia ni cha mtu ambaye ameshamjua Yesu Kristo, sasa yuko anakuza ule mti wake wa uzima katika maisha yake. Ndio kinamhusu zaidi. Hem, tusome mstari wa 18, kwa hiyo sitausoma tukifika huko. Utatujulisha kwamba anawaandikia watu wa namna gani. Kwa mfano mstari wa 18 sura ya leo anasema hivi. Anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Hapa naongelea na watu waliozaliwa na kwa jinsi ya neno la Mungu. Hapo au sio Wayahudi. Kwa hiyo alikuwa na muktadha. Unajua mwanzoni watu wa kwanza kabisa waliokuwa wanalengwa walikuwa ni Wayahudi. Kwa sababu Yesu alikuwa amesema mimi nimetuma kwa ajili ya Wayahudi. Ndio kidogo Petro akamwambia na Paulo akasema nenda na kwa wengine. Lakini mlango wa hawa wa kwanza kabisa ilikuwa ni Wayahudi, ndio wakakataa. Sasa wale waliokubali na sisi tuliolikubali neno la Mungu, tuliozaliwa kwa neno hili, tunalosoma kwamba tulizaliwa kwa neno la kweli, ndio tunaandikiwa hili haya maandiko ya leo. Turudi nyuma. Sasa pale tunaona Paulo anaanza, Yakobo kitu cha kwanza anachotufundisha sasa baada ya kuona anawaandikia kina nani na sisi na tena hicho ni sisi zaidi. Anaanza na fundisho la kwanza la kukomaa Kikristo. Ili kusudi mtu aliyekomaa Kikristo, kitu cha kwanza katika Ukristo wake ni kujifunza kushinda majaribu katika kuwa mvumilivu katika shida. Hakuna mtu anaweza kupita katika maisha yake bila shida. Hata kidogo. Hayupo. Tofu. Sasa unapokuwa Mkristo, shida kimsingi zitakuwa nyingi, majaribu yatakuwa mengi. Na Mkristo anajaribiwa na watu hao wawili. Tutakuja kuona. Kuna majaribu ya Mkristo ya Mungu, kuna majaribu ya shetani. Hem, turudi ule mstari wa. Anasema ndugu zangu, na Biblia neno ndugu kimsingi ni mtu aliyemwamini Yesu Kristo kama wewe. Ndio maana ya neno ndugu katika neno la Mungu. Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Ile neno kimsingi katika masikio ya kibinadamu ni neno la ovyo, halina maana, si ndio? Yaani mtu anaangukia kwenye majaribu alafu unahesabu ni furaha. Hiyo hawezi kasikia mtu Mkristo anayerushwa huku na huku, anaisikia Mkristo aliyekwisha kuwa na kukomaa kiroho. Humpati uwezo kumwambia. Na fundisho kama hili huwezi kulipeleka kwenye makanisa haya ya kirokole rokole. Huwezi hata siku moja. Hata nikubali. Kwamba ufurahie kwamba unapitia kwa majaribu. Wanasema hii injili imekosewa hii. Baada ya miaka miwili mitatu watatoa Biblia mpya inayolifuta au inayobadilisha badilisha kidogo na kufanana na wanachotaka kusikia. Ndivyo ilivyo. Anasema hesabuni. Ngoja niulize, watoto wanaosoma shule mitihani, jina jingine la mitihani hasa ile midogo midogo inaitwa nini? Majaribio, si ndio? Tunafanya jaribio fulani. Jaribio la muhuri, sijui la kata, sijui jaribio la wilaya, sijui jaribio la nini. Ni yanaitwa majaribio. Hebu niulize.
Mitihani ya maisha picha yake ni sana mitihani ya mwanafunzi anayesoma. Hebu niulize, ukipata shule unataka kumpeleka mwanao. Anakuambia tuna shule mbili hapa, labda moja ni shule nzuri inafundisha lakini hatutoi mtihani. Akimaliza tunampa cheti. Na nyingine kuna mitihani mingi tu. Mwanao utampeleka kwenye hiyo yenye mitihani au isiyo na mitihani? Mungu anasema furahini mnapopitia kwenye mitihani. Majaribu, majaribio. Ihesabuni furaha. Katika maisha ya kawaida ungetamani ufanye usome bila kujaribiwa, lakini hapana. Usipojaribiwa ujue unasoma masomo fake. Na cheti ni fake. Lazima tupitie kwenye majaribio. Kwa hiyo akiongea na watu waliokomaa, wanaoelewa maana ya maandiko, anawaambia sasa ukiona unabahatika unapita kwenye majaribio ujue kwamba ni kipimo kwamba uko kwenye njia sahihi, uko kwenye masomo yaliyo sahihi. Anasema furahini. Anasema mstari wa 5, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi ni kama uvumilivu, ni ukomavu, uthibiti, uthabiti, ni hali ya kutokutetereka. Kuna mtu mwingine akipata tatizo tu dogo, kwa mfano mtoto akaugua. Yaani siku ya kwanza anaweza akamuombea, siku ya pili akampa panado, siku ya tatu yuko kwa Kalimanziro. Siku ya tatu mapema. Siku ya nne mtoto ashapigwa chare, si mchezo. Siku ya tano amefungwa hilizi. Siku ya sita yuko anaugua zaidi kwa sababu hana msimamo. Tayari amempeleka katika ngome ya shetani. Kuna mtu mwingine akipata tu shida kidogo inakuwa ndo mwisho wake wa kwenda kanisani. Kuna yaani kichochote kile Mungu anatutaka kuwa anaseme iweni wavumilivu hata kufa kikulazimu bila kuacha imani. Na uvumilivu ni nini? Ni mitihani ya maisha. Kwenye maisha kutatokea vitu vingi. Watoto wanaweza kukuharibikia. Ndoa inaweza kukufia. Uchumi unaweza kukuangukia kabisa ukaisha. Unaweza kukosa hata pa kulala. Lakini sio chanzo. Mwingine akishindwa tu kidogo, haraka sana anafunga mizigo yake anaenda Kinondoni anaenda kujiuza. Anakuambia nilikuwa naimba kanisani. Ndiyo maana ya haya. Ne hapa tunaweza kuigusa mpaka tukafika tukamaliza hata saa nzima. Ngoja niishie hapa kwa sababu kuna mafundisho mengine hapo kwenye sura hii. Lakini lazima hii mitihani tunayopitia, kwanza anasema unapopitia kwenye hiyo mitihani furahi. Naweza nikaenda kwenye maandiko hata 7, 8, 9 hata 10 kutoka tu kichwani. Lakini tuende sehemu moja. Tuende katika Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 12. Mlango wa 12 mstari wa 10. Wakorintho wa pili 2, Wakorintho wa pili 12:10. Biblia inasema hivyo. Paulo anasema naye. Huyu ni mtume wa Yesu Kristo mwingine ambaye sio Yakobo na. Wote ujue kwenye Biblia ni maandishi ni moja tu, ni Roho Mtakatifu. Anatumia tu watu tofauti na kwa sauti tofauti. Lakini maandiko utakuta ni yale yale kana kwamba aliyeandika ni huyo huyo. Tunaenda kusoma maandiko ya Paulo utafikiri ndo alikuwa anaandika mwenyewe. Ni kipimo ni kwamba maandishi sio yeye, yeye alikuwa tu anatumika kuyanena na mwingine hata mwandishi alikuwa mwingine, lakini mtoaji wa ule ujumbe ni Roho Mtakatifu. Mstari wa 10 anasema hivi. Anasema kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufedhuri na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Sasa unaona kwamba anachokaandika Paulo ni sawa sawa na anachokaandika Yakobo. Anasema unapopitia kwenye misiba, kwenye tabu, kwenye upungufu, kwenye njaa, kwenye misukosuko, kwenye kuchukiwa, kwenye hofu, kwenye nini, anasema hivyo vyote vichukulie kwamba ni mtihani ambao unakufanya uthibitike mbele ya Mungu. Ayubu anasema nitakapopitia katika majaribu nitatoka kama dhahabu safi iliyosafishwa mara saba. Ayubu alipitia kwenye majaribu. Anasema unapopitia kwenye majaribu furaha. Na kimsingi ukiona mambo yako yanaenda tu muda wote kila kitu kinaenda vizuri, ujue kwamba huna Mungu kimsingi. Yamkini bado yamkini ni mchanga sana au hata Mungu hayupo kabisa. Upitie haya mambo haya niliyokuwa nasema.
Kila kitu ni raha, unaamka sijui uko bichi, unaogelea unatoka, uko kwenye hivi, uko kwenye hivi nini nini leo si uko safari ya wapi, maisha ya namna hiyo hayana mitihani, hayana sio halali kia kimungu. Shetani ndiye anatoa maisha namna hiyo. Lakini baadaye pia naye huwa anageuka. Anaendelea mstari wa 4, anasema saburi na iwe na kazi kamilifu. Unaona kwamba kuna ukamilifu. Yaani sio kitu ambacho ni legelege, sio kitu ambacho lazima saburi iwe kamilifu, ije mvua, ije jua, lije upepo, kuje nini, wewe ni imara. Wewe ni imara, ni thabiti, kamilifu. Anasema mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Hatua ya kwanza kabisa. Ningeweza kwenda katika Warumi mlango wa 4 lakini naona muda utatuacha. Ngoja ni okay, twende katika Warumi mlango wa 4, mlango wa 5 mstari wa 4. Warumi 5:4 anasema hivi. Maandiko kama haya Paulo pia anayarudia. Warumi 5 mstari wa 4 anasema hivi. Warumi 5:4 anasema hivi. Kuhusu saburi au uvumilivu au maisha namna hiyo. 5:4 anasema hivi. Anasema na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Tunaona kwamba tunatoka kuona maneno mawili kwa Yohana, amini kwa Yakobo. Anasema saburi na uthabiti na ukamilifu. Paulo anasema kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitahayarishi kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo ya Roho yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Unaona kwamba kuna mtiririko, unaanza na saburi, unakuwa mvumilivu. Ukipata uvumilivu ambayo uvumilivu na uthabiti, anasema inakupa tumaini. Na pia inakupa kitu kingine pale nashangaa najaribu kuifafanua kutoka kwenye King James. Anasema anatumia neno patience worketh experience. Kwamba unapopitia kwenye majaribu unajikuta unakuwa na kama kauzoefu fulani na unajua hakuna kitu kibaya kama unapitia kitu kwa mara ya kwanza. Nitoa mfano, kwa mfano nadhani mama anapoenda kujifungua kwa mara ya kwanza na anapoenda kujifungua mtoto kwa mara ya 4 na 5, mazingira yake yatakuwa sawa? Anakuwa anajua kila kitu. Hatua ya kwanza anasema hapa nishapitia mara ya kwanza na nikapitia mara ya pili. Sasa nikwambia tunapopitia kwenye mtihani huu na huu na huu na huu, unakuwa yani unafika sehemu fulani unakuwa yani ngangare. Unakuwa imara, thabiti, hutikiswi. Lakini siku ya kwanza yani ni hofu tu. Anasema lazima tupitie katika zile hatua za kutoka katika, na huwezi ukapata uzoefu na uthabiti bila kupitia uvumilivu. Lazima uvumilie kile kitu ya kwanza ukimalize. Ukisha kimaliza sasa kikija cha pili kinakuja kiwa dhaifu kwa sababu tayari ushashinda cha kwanza. Jamani tunaweza kueleza sana kwenye habari lakini habari yake ni hiyo hiyo. Turudi tena katika Yakobo. Yakobo mlango wa kwanza, twende mstari ule wa 5 sasa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaona kwamba ili kusudi ukomae kama Mkristo unatakiwa upitie kwenye huu mchakato wa majaribu ili kusudi akupe saburi, uvumilivu na uthabiti na uimara na ni lazima upitie kwenye hatua. Mtu asiyepitia kwenye hatua hajawa Mkristo imara. Na Wakristo wengi unawajua ni wa msimu. Msimu wa mambo akienda vizuri yuko pale. Mavazi yakichakaa akakosa pesa nyingine kwa nani anasema naenda kwa sababu watanionaje sasa. Watasema Mungu hajanibariki. Sio kweli. Baraka za Mungu hazipimwi katika mavazi. Hazipimwi katika vitu. Hapana. Hivyo ni nyongeza tu. Mstari wa 5 anasema hivi. Kitu kingine tunachoweza kukiona hapa ni kama hicho hicho lakini ni kuendelea anatumia neno kama kurushwa na upepo. Anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima naombe dua. Na akataa hili neno dua sio neno la Kikristo. Aombe sala, afanye sala, afanye maombi. Tutumie neno maombi ili dua sio neno la Kikristo, ni zile Biblia zinazotafuta dini moja ya dunia. Kwa Mungu Awapaye wote kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa. Mstari wa 6 anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mstari wa 7, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mstari wa 8, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Tuishie hapo kwanza. Ukuaji wa kiroho na uthibiti wa Kristo wa pili ni kutokuwa na mashaka na kutokuwa na nia mbili. Unajua kuna Wakristo unakuta anasali sehemu tano. Sehemu Jumapili yuko Katoliki kwa ajili akifa azikwe, afa apewe na sakramenti zile. Jumatano katikati ya wiki yuko kwa Maposa ameenda kutafuta baraka na uponyaji. Jumamosi, Jumapili yuko kwenye jumuiya sijui ya kitu gani au kwenye dini. Yaani hana makazi maalum. Anasema ana nia mbili. Tena bora huyu mwenye mbili, ana huku na huku. Wengi unakuta ana nia hata saba. Hana upande. Anakuambia Biblia anasema hapa tuliposoma anasema ni kama wimbi linalorushwa na upepo. Unajua mawimbi ya bahari kwa kweli hayana shape, hayana umbo. Yanaweza kadondoka yakaenda huku, yakaenda huku, yakarudi huku, yakawa makubwa, yakawa madogo. Yaani wimbi huwezi ukalitabiri litaendaje. Ndio maisha ya Mkristo wa leo. Anakuambia mimi nasali kwa fulani, lakini huwa nasali kwa fulani na kwa fulani, na siku nyingine baada ya kila mwezi naenda kujazwa Roho Mtakatifu kwa gamanyo. Ila pia nina maji ya upako ya TB Joshua. Na mtoto wangu alipokuwa anaenda kumaliza darasa 7 nilimpeleka kwa Katunzi sio kwa yaani ndio maisha ya Wakristo. Mungu hamtoshi. Yesu hamtoshi. Biblia haimtoshi. Wanadamu ndo wanamtosha. Siwezi nikalihubiri sana zaidi hili kwa sababu liko wazi wazi. Anza uwe imara. Uthabiti wetu wapi? Uko katika maneno ya Mungu. Na Mkristo kama huyo ukimwambia neno la Mungu anakuambia anasoma sana. Ukimuuliza ulishawahi kusoma wapi, hajui. Hajui. Kuna sura moja kwenye Biblia wewe kuisoma ukaimaliza na unajua chochote ilichosema, hajui. Kuna mmoja kiongozi wao niliongea naye na nishasema nirudie tena. Nikasema hivi Mathayo 24 anasema nini? Hapo Mathayo 24. Unategemea ni wewe unajua Mathayo 24? Sasa unasoma nini sasa? Au unafundisha nini? Hata mwanasheria anapoenda mahakamani kuna sheria nyingi nyingine utakuwa unazijua kichwani. Ukisubiri kwamba kila sheria upekua kitabu huipati, siku unapekua haiji. Mtu wako anafungwa na moto. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Unaweza kuna vitu labda ukiniambia naweza kwambia Daniel mlango wa kwanza mpaka wa 12 nitakwambia, hata kama sitakwambia maneno, kwambia Daniel anasema hiki hiki na hiki na hiki na hiki. Mlango wa 3 anaongea na habari za Nebukadnezar. Mlango wa 5 anasema habari za Belshaza. Mlango wa 7 anaongelea wale wanyama mwingine mfano wa dubu, mwingine mfano wa nini. Mlango wa 11 12 anaongelea tutakavyong'aa kama nyota. Lakini anakuambia unategemea niwe najua Mathayo 24. Hujui ujio wa pili wa Yesu Kristo sehemu ilipoelezwa kuliko sehemu nyingine yoyote, alafu ni mwalimu wa neno la Mungu. Ni ukosefu wa uthabiti kiasi gani? Sijawahi kuona mwanasheria asiyekuwa na kasheria hata kamoja kichwani. Asiye na kifungu chochote cha sheria. Ni vitu vya ajabu sana. Nafikiri sisi tutakuwa huko na nafikiri tushirikiane kidogo kuhamaki tunapoona Ukristo wa mizaha mizaha. Unacheza na Mungu. Hapana. Mstari wa anasema maisha ya kusita sita. Anasema pia anaongelea namna ya kuomba, anasema hivi, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu, mstari wa 7, kwa Bwana. Anasema mtu akipungukiwa hekima. By the way, mtu anapotaka kuwa Mkristo aliyokomaa, hoja ya pili pamoja na kutokuwa na mashaka na nini, kimsingi lazima awe na hekima ya Mungu. Yaani ukisha kuwa na saburi lazima uwe na hekima. Hekima ya Mungu kwanza ni kuyajua maandiko ya Mungu. Kwanza ni kuyajua maandiko ya Mungu. Sasa anasema katika kuomba ukiomba hekima na vitu vingine ama hata mahitaji ya kila siku. Anasema Lazima usiwe na shaka. Mstari wa 5 wa 6 anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Leo Mkristo anaomba kwa sababu ratiba. Bwana Bwana tunakuomba Bwana. Bwana Bwana. Yaani wanashindana kwa kupandisha sauti, ni nani anaweza kawazidi wengine kuonekana kwamba anajua kupayuka. Biblia inasema nanyi muombapo msipayuke payuke. Lakini utafikiri mbwa wana vichaa. Biblia inasema Mathayo mlango wa 6 mstari wa 6 anasema nanyi muombapo, unapokuwa na maombi, ingia katika chumba chako cha siri na ukishafunga mlango usiache bila kufunga mlango. Nena na Mungu wako sirini naye atakujaza, atakujibu wazi wazi. Yaani unamwombea ndani, majibu yanatoka nje. Kwa hiyo tuna maombi ya jumla ya nje ambayo kwanza ni madogo. Pili, sana sana unakuwa unaombea kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaombewa sehemu ya kazi ya Mungu, lakini maombi yetu ya msingi ya jamii zetu, ya watu wetu, watoto wako, familia yako ni yale unayoomba peke yako na Mungu. So ndicho Yesu alichosema. Sasa labda tuhisi kwamba labda Yesu alikosea kusema, lakini yeye amesema ukitaka kuomba ingia ndani. Funga mlango. Anasema ukiomba usiwe na mashaka. Na huwezi kuacha kuwa na mashaka usipolijua neno la Mungu. Kwa sababu tunaomba kwa imani na Biblia inasema imani huja kwa jinsi ya kusikia neno la Mungu. Usipokuwa na neno la Mungu huwezi kuwa na imani. Ukisikia maneno mawili unajua imani, unakuwa na imani kiwango cha maneno mawili. Ukisikia Biblia nzima unakuwa na imani ya kuhamisha milima. Kama kuna sababu ya kuihamisha. Mstari wa 9, kwa hiyo tunaona kwamba hekima na kutokuwa na mashaka mashaka na kutokurushwa rushwa ni ukomavu katika Ukristo. Mwingine unakuta ni Mkristo tu wa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, maisha hayupo tena. Hujui anaishi wapi, anafanya nini. Mstari wa 9 anasema lakini ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa. Mstari wa 10 anasema bali tajiri kwa kuwa ameshushwa, kwa maana kama ua la majani atatoweka. Mstari wa 11 anasema maana jua huchomoza na kwa hari huyakausha majani, ua lake huanguka, uzuri wa umbo lake hupotea, vivyo hivyo naye tajiri atanyauka katika njia zake. Hivi jamani, nafikiri hata katika somo la leo linahusu hii habari japo hayana uhusiano. Na actually sitatumia huu mstari. Kwa sababu niliuona huu nikasema sitautumia sehemu mbili. Lakini somo la pili litahusu. Tunaweza leo ukienda katika makanisa karibu haya yanaitwa ya Pentecoste yote, fundisho lao kubwa kabisa ni utajirisho. Sasa Mungu nani ambaye yuko sahihi? Yakobo anayeandika neno la Mungu au hao wanaohubiri maneno ya mioyo yao? Kwa sababu anasema tajiri anashushwa na anakauka kama ua linalokaushwa na jua. Na anamaliza anasema vivyo hivyo tajiri naye atanyauka katika njia zake. Unapoweka mbele utajiri na mali, na sio utajiri, utajiri inategemea. Kwa mfano mtu mwenye baiskeli kwenye kijiji ambacho hakuna baiskeli anaitwa tajiri. Lakini akija Dar es Salaam ataitwa maskini. Sasa wakati mwingine haijalishi ni vitu vingapi unavyo, hapana. Baadaye utakuja kuona mara nyingi ni jinsi ni nini ulichoweka katika moyo wako. Wapi umetanguliza? Ni huo utajiri na hivyo vitu au ni Mungu na neno lake? Ndicho hatai baadaye kinakuja kuwa kigezo. Lakini ni wapi umeweka moyo wako? Mkristo anaamka Jumatatu mpaka Jumamosi usiku. Akili yake iko katika kufukuzana na kila kitu cha dunia hii. Kama ni wa kijijini anafukuzana na hizo baiskeli na ng'ombe na maksai. Kama ni wa mjini anafukuzana na hivyo viwanja na safari sijui za Ulaya, sijui na magari na nini. Yaani ndivyo vilivyojaa moyoni mwake. Wanasema huyo mtu ajiandae yuko njiani kwenda kupotea, na wanapotea kweli. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili ya kuwa na hekima katika Mungu na kutokuwa na mashaka na kuomba kwa imani ni udhibiti au ni ukuaji kiroho, ni Mkristo aliyokuwa kiroho. Twende katika na ukiangalia tuko tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Unaona kwamba kuna tofauti. Pale tulikuwa tunajifunza doctrine mbalimbali. Kwa mfano doctrine ya kunena kwa lugha, doctrine ya karama za rohoni, doctrine ya mavazi na nywele ndefu na nywele fupi kwa mwanamke nywele ndefu na mwanaume nywele fupi, au mwanamke kufunika nywele zake kwa kitambaa. Hizo ni vitu vya utangulizi. Hapa Yakobo yeye anaongelea vitu vya kukomaa kiroho. Mstari wa 12 tunaenda kusoma kitu kingine ambacho anakisema Yakobo anasema hivi. Anarudia ile hoja ya majaribu. Unajua majaribu, ngoja nikwambieni. Majaribu yako hivi. Majaribu ni kama mtu anayetembea katika barabara ya milimani kwenye mabonde. Pale hapa kidogo kuna sehemu zimenyoka nyoka, lakini ukienda mikoani utakuta ni mlima unapanda na kushuka. Kupanda na kushuka. Ndio ndo maisha, yani ukipanda mlima unakuwa unategemea kushuka bonde. Ukimaliza bonde huwezi kukuta sehemu ya tambara, utapanda mlima mwingine. Maisha ya Mkristo ni maisha ya mabonde na milima. Lazima ukiwa mlimani ukaanza kuteremka unasikia urahisi, lakini ujue kwamba utakapofika bondeni utaanza kukutana na jaribu la kupanda mlima tena. Hivyo hivyo na kuendelea. Maisha ya Mkristo tusipojifunza kustahimili majaribu. Na tutaona kwamba majaribu, labda nirudi pale kidogo kabla sijaenda kwenye hoja. Okay, nisome hii hoja afu nifafanue maana ya haya majaribu. Mstari wa 14 anasema heri mtu astahimili majaribu, astahilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoandalia wampendao. Mtu akijaribiwa alafu kesho na kesho kutwa akakimbia kwa Kalimanzira, huyo huwezi kusema anampenda Mungu. Lakini ukijaribiwa ukasema hata ikitokeaje sitamwacha Mungu wangu ni kwa sababu nampenda. Basi unakuwa tulishaona kwamba kuna mataji ya mbinguni. Tunaona mataji kama matano. Tunaona katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 9, sitarudi huko. Mstari wa 27, actually mstari wa 25 mpaka 27 anaongelea taji lisiloharibika. The incorruptible crown. Hapa tunaona taji la uzima. Analisema linalotokana na kushinda nini? Majaribu. Na Biblia haijichanganyi. Hem, tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa pili. Tunaona kwamba mtu akishinda majaribu, yanakuja majaribu anayashinda, anakuwa kwenye ghala lake la mbinguni tayari anakuwa ameshaandaliwa taji la uzima. Liko pale linamsubiri. Hem, tusome katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa pili mstari wa 10. Tuone lile taji la uzima linatokana na ushindi wa namna gani. Anasema hivi. Ufunuo 2:10 anasema hivi: usiogope mambo yatakayokupata, tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Kuna majaribio, kuna majaribu hayapo. Ni jaribu hilo na linatoka kwa ibilisi, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Unajua Mungu tushaliona kwamba Mungu dhiki zetu anazijua idadi yake. Sio yani hauwezi kupita kwenye dhiki sio na mwisho. Una uwezo ukakaa. Uko sehemu. Huna uhakika nitakula chakula gani? Huna uhakika nitalala wapi? Lakini Mungu anasema hizo ni siku 10 tu. Miezi mitatu, ni mwaka mmoja, ni miaka 5. Lakini baada ya hapo anakuambia hiki kipindi mimi najua yote, najua tarehe ya kwanza, najua na saa ya kumaliza. Anasema mtajaribiwa kwa muda wa siku 10 tu. Anaendelea. Anasema mstari wa 10 nilikuwa nasoma pale, si niko pale. Okay. Anasema kwa siku 10, mstari kabla haujaisha anamalizia anasema uwe mwaminifu hata kufa nami nitakupa taji la uzima. Unaona kwamba hili taji halitokani na chochote kile, linatokana na kushinda majaribu. Tuliona kuna taji nyingine inapatikana katika Timotheo wa pili mlango wa 4 pale mstari wa 6 mpaka wa 8. Paulo anasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, baada ya hayo nimewekewa taji. Akaitaja ni taji na akasema ni taji ya haki. Taji ya haki inakuja baada ya kuvipiga vita muda wote. Kwa mfano kupiga vita sio lazima ukutane na majaribu. Kwa mfano unapopeleka injili bila kukoma mpaka mwisho wa habari yako, au kaupeleka sehemu kubwa ya maisha yako. Huko ndo kupigana vita, lakini siwezi kusema ni majaribu. Yaani sio majaribu kwa sababu unaenda kupigana vita mwenyewe.
Unachopewa hupewi taji la uzima, unapewa taji la haki. Japo hiyo haya mataji yanafanana fanana. Ni sawa na mtu useme kwamba amepewa mshindi wa kwanza labda kwenye mashindano ya mbio. Anaweza akapewa labda dola 5,000, mwingine akapewa dola 3,000, mwingine akapewa dola 1,000. Ni zawadi ile ile. Zote ni dola tu, ila ni ukubwa unatofautiana kwamba haya mataji hayalingani. Taji la Paulo waliokuwa anapambana nalo na ana mataji mengi, hii taji ni kubwa sana, ni taji la haki. Lakini la kushinda majaribu taji la uzima. Na tunakuja kuona kuna taji la utukufu. Tuliliona katika Petro. Nilishahubiri na nitarudia tena, lakini tunaona kwamba kuna mataji yanayotokana pia na mtu anayewaongoza watu katika haki. Kwa mfano ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni kiongozi, ni shemasi anayehakikisha kwamba watu wanakaa katika utakatifu. Anakuja anapewa taji la utukufu, la ukuu. Sasa Paulo anasema, amini Yakobo anasema tutakapokuwa tumeshinda majaribu, mbali na kwamba tunaonekana ni Wakristo, hatima yetu tutakuwa tumewekewa kwenye gara letu kuna taji la uzima. Mstari wa 13 anakuja kufafanua kitu cha msingi sana, anasema hivi, na hili Wakristo wanalipenda sana bila kulielewa maana yake. Wakristo wa majina by the way, wasiosoma neno la Mungu. Anakuambia hivi, mstari wa 13 anasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Biblia inasema hapa kwamba Mungu hamjaribu mtu. Lakini Mungu anawajaribu watu. Ni kama ule mtihani unaopewa. Yaani hapa naongelea yale majaribu ya shetani. Kwa sababu majaribu ukisoma vizuri Biblia sehemu iko wazi, majaribu ya shetani yanakuja ni ya kukutupa katika dhambi. Majaribu ya Mungu yapo ambayo sio haya anayoongea. Kwa hiyo kwa mtu asiyesoma Biblia anasema unaona sasa Mungu hajaribu mtu. Majaribu yote tunayopitia ni shetani. Hapana. Hem tuone katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 22. Na kwa msomaji wa Biblia ukisikia tumeenda kwenye Mwanzo 22, utaanza kidogo kidogo kuhusu kwamba lazima kuna habari za mtu kama Ibrahimu. Kuna habari za mtu kama Isaka. Isaka hapo ndizo habari za majaribu yalipoanzia pale. Mwanzo 22 Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza kabisa. Mwanzo 22 tumetoka kusema kwamba Mungu hamjaribu Mungu mtu na Mungu hajaribiwi na maovu. Kwamba Mungu katika majaribu yake hakuna uhusiano na maovu. Kwa mfano, mstari wa 23 anasema hivi. Mlango wa 22. Ikawa baada ya mambo hayo, mstari wa kwanza mlango wa 22 Mwanzo. Mungu alimjaribu Ibrahimu. Kuna majaribu ya Mungu. Hata mitihani wanayofanya wanafunzi wanaoitunga ni wale wanaowafundisha. Hawaitungi kwa lengo waanguke waondolewe. Shetani anataka upitie kwenye majaribu yake, ushindwe, utupwe nje. Mungu anataka akupe mtihani ambao sio wa dhambi, ni wa ustahimilivu ili kusudi imani yako iimarike zaidi uende mbele. Ile mitihani inayotolewa lengo lake. Yeye kuona walimu wabaya alikuwa anatoa mtihani kusudi watu wafe. Lakini huyo nani mpumbavu. Maana yake aache kazi. Lakini lengo la mtihani ni kuwaimarisha wale watu na kujua wapi wanahitaji kuimarishwa ili kusudi wakitoka pale wathibitike zaidi. Hapa unapoweza hapo, afu Mungu anatuma mitihani ili kusudi ajue ni wapi tunahitaji, na sisi wenyewe Mungu anakuwa anajua. Atuonyesha sema ulishindwa hapa, si ndio? Sasa tunaenda kupakarabati. Wewe hujui kwa sababu umeona kwa macho ule mtihani umekushinda ndugu yangu. Nilikwambia usome hili neno la Kiingereza limekushinda, sasa naenda kukufundisha na wewe unakubali sema kwa kweli hapa ninakukiri. Lakini asingekuletea mtihani unasema ninajua kila kitu bwana. Lakini lazima mitihani ije ili kusudi itudhihirishie kwamba hapa tunaweza, hapa hatuwezi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna majaribu ya Mungu na majaribu ya shetani. Lakini ya majaribu ya Mungu ni yale, kwa mfano majaribu, huwezi kusema kwamba Mungu anatujaribu kwa kutupitishia picha za wavauchi kwenye TV. Yaani ni ya mashetani. Huwezi kusema kwamba Mungu amenijaribu nimeenda kwenye rock concert labda ya nani ya ya huyu Diamond, watu wamevaa kama makahaba mpaka asubuhi, nilikuwa najaribu mpaka asubuhi. Hapana, umepelekwa na shetani. Na anakuambia wakati mwingine shetani sio yeye, anasema tunajaribiwa na nia zetu mbaya. Kwa sababu shetani anakuwa ni yule yule, lakini watu wako tofauti. Huyu anaweza akajaribiwa na hicho kitu, mtu asijaribiwe, kwa sababu huyu anakuwa yuko imara kuliko huyu. Kwa sababu shetani ni yule yule. Lakini naye ana akili, ana ufahamu. Kwa hiyo anaendelea mstari anasema mstari ule wa 13 kwamba Mungu hajaribiwi na maovu na hamjaribu mtu katika hayo maovu, anamjaribu katika uthibitisho. Kwa mfano, Paulo alipokuwa anapita katika, anasema kwa Wayahudi nilichapwa viboko 39 kasoro kimoja mara tatu. Nilivunjikiwa na meli mara mbili. Hayo matendo yalikuwa ni matendo ya dhambi? Hapana, hapakuwa na dhambi, lakini hayo ndio majaribu ya Mungu kwa Paulo. Aone kama Paulo ataachana na hii biashara, arudi kwenye kazi yake ya zamani, au atasimama na mimi. Lakini shetani wa leo anachokujaribu nacho ni nini? Watu waliovaa uchi, mali ngoja niwaambie kina mama wanapojaribiwa pabaya kupindukia. Yale matangazo ya biashara kwenye magazeti na kwenye ma TV na maredioni. Anakwenda na kuonyesha, anakuambia kuna kiatu kimetoka na hakipatikani sehemu nyingine, kwa duka fulani Kariakoo. Kesho na kesho kutwa tutakutana nao 50 wako mlangoni wanasubiri kile kiatu Kariakoo pale. Kinapatikana sehemu fulani. Kiko mwenye sehemu fulani. Kuna nywele za human zimetoka India, ni muundo mpya, zinaonyeshwa unazitamani. Hayo ndiyo majaribu ya mashetani. Huna hela na hiyo hela kwa nini uvae nywele ambazo wala sio za kwako? Za mtu aliyekufa. Au za mtu aliyezinyoa akaja akakugawia wewe. Ni upuuzi wakati mwingine. Sina maana kwamba usijipendezeshe, pendeza, lakini tumia zile nywele ulizopewa na Mungu. Ziwekee mafuta ya asili. Ziwekee vitu vizuri. Hata ya kutengeneza tengeneza, lakini ni za kwako. Sio za muhindi aliye wa kwanza wananuka wengine. Zinambidi zioshwe kweli kweli. Lakini ndio majaribu hayo ya mashetani. Yako mengi. Itakuja vitenge, itakuja nywele, itakuja viatu, itakuja nyumba, itakuja magari, itakuja yani itakuja hata anakuambia kuna bonge la fiesta la kufunga mwaka litafanyikia Leaders Club. Unasikia Mikristo inatetemeka tetemeka, imeshawahi pale viti. Majaribu ya mashetani hayo, sio ya Mungu. Huwezi kufananisha na Ibrahimu hata siku moja. Kwa sababu huna imani utakayotoka nayo, utatoka umeharibika roho. Tunaendelea. Kwa hiyo tunaona kwamba kushinda majaribu ni hasa ndo linajirudia rudia, lakini na kule kuwa na hekima ya Kimungu na kusimama katika uthabiti. Mstari wa 15 anasema lakini kila mmoja hujaribiwa. Sasa hii ni tamaa ya mashetani sasa. Tamaa nayo majaribu anaongea Yakobo katika sura ya kwanza ni majaribu ya shetani. Hakuna jaribu lile la kimungu la Ibrahimu. Hakuna jaribu la Ayubu. Ayubu alikuwa hana dhambi anayoifanya. Yale majaribu Ayubu alipitia majaribu, hajapitia majaribu. Kulikuwa kuna mazingira ya dhambi pale? Hapana. Aliugua, aliufiwa, alikataliwa na mke wake, alikataliwa na marafiki zake, alidharauliwa na wafanyakazi wa nyumbani mwake waliokuwa wanamheshimu, baadaye wakaona hana nguvu tena, wakaanza kumtukana. Lakini haikuwa dhambi hiyo. Haikuwa mazingira. Majaribu ya shetani kwanza yanapitia kwenye macho. Unachokiona. Yanapitia kwenye tamaa ya mwili. Tamaa ya macho na kiburi cha uzima, vile vitu vikuu vitatu. Anasema hivi. Mstari wa 14 sasa anaendelea anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Tamaa ya mtu ndio inamjaribu kimsingi. Shetani anachokifanya, unajua shetani ni kama ulishasikia msemo huu kwamba huwezi ukampeleka punda, unaweza ukampeleka punda kwenye maji kunywa, lakini huwezi kumlazimisha sasa ayanywe aingie tumboni au ng'ombe. Shetani anachokifanya anakuletea, anaweza kupeleka kwenye tamaa zilipo, akiona ziko hutaki kwenda anazileta wewe ulipo. Sasa wewe kazi yako, tamaa yako sasa ya ndani ndio utaamua unywe au usinywe. Atakuletea picha mbaya kwenye simu. Iko hapa. Sasa Kule kuanza kuitafuta na kuchukua namba na nini ni wewe mwenyewe. Anasema tunajaribiwa na tamaa zetu wenyewe. Mstari wa 16, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Mstari wa 16 tumalize kusudi tumalize kipengele. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila okay, kabla ya kwenda huko. Anasema sasa mchakato majaribu ya shetani, majaribu ya dhambi hayaishi hapo, lazima yazae dhambi. Kwa mfano, ukitoka hapa ukakaa katikati ya walevi, usinywe pombe, huwezi kusema kwamba moja kwa moja umefanya dhambi. Inakuwa bado ni baadaye dhambi itakuja pale ambapo sasa haya majaribu yakishachukua mimba, tamaa ikishachukua mimba, ukaona unaona wanakunywa, wanacheka, wanagongeana, wanaweka nyama choma, wanafanya nini, ukasema na mimi nataka kawaini lakini kaliko changanywa kwanza na soda. Pole pole ka mimba kamefika sasa ka wiki ya kwanza. Baadaye utasema sio katamu sana, hakaleweshi. Unaongeza na baadaye unakuwa Concord. Tayari sasa ile tamaa ya kwenda kukaa pale imeshazaa dhambi ya kulewa. Na ukishamaliza kulewa sasa inazaa mauti. Mauti yanakuja nini? Kuna mauti aina nyingi. Kwa mfano, ukishaanza kulewa inaweza kuua ndoa yako ikafa. Inaweza kaua kazi yako ikafa. Inaweza ikaua ibada yako ikafa. Lakini pia inaweza kaua roho yako, kifo cha uzima wa milele. Vifo vingi vitatokea pale kwenye walevi, vitu vyao vingi vimekufa. Inaweza ikaua shule ya mwanao aliyekuwa anasoma akashindwa kusoma akakaa nyumbani kwa sababu umeelewa aliye pombe. Haya mambo tunasema kwa sababu wakati mwingine hatukutani nao, lakini kuna maeneo ambapo ulevi ni roho ya kuzimu. Watoto wanaweza kusoma kwa sababu baba analewa na yamkini na mama naye analewa vile. Vitu vingine vinakufa. Mnaweza mkakosa hata hela ya kupanga chumba, mkaenda kuishi popote pale hata barabarani, maisha yakafa kwa sababu ya ulevi. Nimetoa mfano tu mmoja, ningeweza kusema na sehemu nyingi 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 nyingine. Anasema baada ya hapo sasa dhambi inazaa mauti. Sasa mauti ya mwilini, mauti ya maisha ya kawaida, mauti ya uzima wa milele. Anaendelea mstari wa 17 anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kilitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa. Tuliona maneno. Mungu aka nikanyongeza amekaongeza humo, lakini ni sehemu ya uthabiti wa Mkristo, ukuaji wa Mkristo. Watu wengi, mtu unaweza kutoa, kimsingi kusoma kwenye King James anachoongelea hapa ni kupokea kimsingi. Kwa sababu kutoa inaenda kupokea. Yaani ukisikia kwamba kitu kimetoka kwako, kimekuja kwako, anasema chochote kile kinakuwa kimetoka kwa Mungu. Na kile kilicho chema, anasema kile kutoa kuliko kwema. Watu wengi ni kili tuko hapa tunafikiri vitu tulivyo navyo, uzima tulivyo nao, either vimekuja kwa bahati mbaya automatically. Hapana, anasema vile hiyo afya ulio nayo umepewa na Mungu. Kile kitendo cha kusikia kwamba kuna watu wako Ocean Road, mmoja anauguza kansa ya titi, mwingine anauguza kansa ya kizazi, mwingine anauguza kansa ya shingo, ya prostate. Tezi dume, mwingine anauguza kansa ya taya, mwingine anauguza ukimwi na nini. Anasema hiyo afya na kutokuwa nayo na kuwa nayo havikutoka kwa mtu mwingine, ni kwa Mungu. Wakati mwingine anaweza kumtumia shetani, lakini anayeruhusu ni Mungu. Lakini anaongelea vile vilivyo vizuri sasa. Anasema kule kila kutoa kuliko kwema. Shetani hana kitu kizuri anaweza kukupa. Hata kama ukikiona kikawa ni kizuri. Kuna watu wanatoka hapa, anaenda unasikia biashara zake zimekubali, ana maduka matano Kariakoo. Kuna ndugu zangu wa mikoa ya kusini kusini huko. Nasikia wana maduka Kariakoo wametoa kwa masharti. Kwa nje utaona ni kuzuri tu, utakuta maduka yamejaa vitu. Lakini Biblia inasema kule sio kutoa kuliko kuzuri. Kule ni kutoa kwenye gharama, ni kutoa kwenye malipo, kwenye majuto, kwenye hukumu ya milele. Na vingi ni vya muda mfupi. Mstari vipengele vya mwisho katika kufunga tunamalizia. Kwa hiyo tunaona kwamba pia na kutoa Usifikiri kwamba ulicho nacho umepata tu, umeletewa. Hapana. Chochote ulicho nacho umepewa na Mungu. Kama ni kile kilicho kizuri. Of course hata kibaya, lakini unaweza kukuta ni kibaya lakini ndani yake ina uzuri. Kwa mfano, vitu vibaya alivyovipata Ayubu ndani yake vilikuwa na uzuri. Mstari wa 19 na kumalizia mpaka mwisho anasema hivi. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kipimo kingine cha kukomaa, na haya mambo kiyapima haya ni yana uhusiano na saburi. Ile tulianza nayo. Uwezo, anasema tusiwe wepesi wa kusema. Unapo mtu unaweza ukaenda sehemu ukasikia mtu amekusema neno baya, usirudishe maneno yale. Hiyo ni saburi na hiyo ni ukomavu wa Mkristo. Wakristo leo ni vijembe, anaanza huyu na sio katika kuhubiri, kwa sababu ukipiga vijembe katika neno la Mungu ndicho Mungu anachosema. Lakini Wakristo maneno ya umbea, unasikia huyu anamsema anasema hiki, huyu anasema, yani watakuwa ni kama wanarudishiana, huyu anamsema huyu anamrudia huyu na huyu. Hapana, anasema tufike sehemu fulani tuwe pesi wa kuacha kusema. Kuna sehemu Biblia inasema kuna wakati wa kunena, kuna wakati wa kunyamaza. Kuna maeneo ambayo hatakiwi kunyamaza. Kwa mfano, inapokuja kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Sasa hii ndio kuhubiri kama hubiri, lakini ngoja niguse tu kwa utangulizi tuijue kwamba huwa ipo. Ile nitalifanya hubiri la saa nzima. Kwamba sasa hivi kuna kitu kinaitwa na nyimbo zinatungwa nyingi zinazosema nifundishe kunyamaza. Yaani kunyamaza kabisa kwamba hapana. Kuna wakati wa kusema, kuna na wakati wa kunyamaza. Na Biblia inasema, na litakuwa ndo andiko kuu siku hiyo, na sitachelewa kulihubiri kwa sababu ni agenda ya dunia ya kuwafanya wanadamu ushetani ushamiri bila kuukemea, kwa sababu tumeshafundishwa kwa kutokusema. Agenda ya ushoga ikienea mtulie, kwa sababu mnifunze kunyamaza bwana, na wanatumia vimistari vya ajabu ajabu kama hivi hapo. Hapana, Biblia inasema kuna wakati wa kusema. Paulo anasema Bwana amenifungua kinywa na nimepata neema ya kufungulia kinywa ninene siri zote za Mungu kwa mataifa yote. Muda wa kusema upo, muda wa kunyamaza. Jambo linalokuhusu kama wewe mtu amekutendea mabaya nini, unafaa kunyamaza. Lakini jambo la anasema yoyote ninayowaambia chini ya dari yaongeeni juu ya nyumba, yasemeni waziwazi, yarushe kwenye internet. Lakini hilo fundisho linalofundishwa kwamba ni fundisho kunyamaza, na nyimbo zimetungwa na hao wanaojiita magospel, sijui wa kuimba nyimbo za gospel. Wana mimi napenda ka wimbo sijui ka yule malaya anaitwa Martha Mwaipaya, malaya yule. Na akapenda kale kaimbo kake kanako niambia ni fundisho kunyamaza. Ni fundisho linalofundishwa ili kusudi uovu uenee bila kupingwa. Ni fundisho, ni kampeni, ni mkakati wa shetani. Tulijue hilo. Na Biblia inasema tutakuja kuona si ni yuko kwenye Zaburi, nadhani Zaburi ya ngapi sikumbuki. Anasema sio mfano kwa na huo mstari kwa utafuta. Nimeusoma. Anasema uovu hushamili pale watu wema, watu wa Mungu wanapokaa kimya. Unaona jambo linapita. Napenda. Ushoga unaingia. Mahubiri ya uongo, manabii wa uongo wanajaa kila sehemu, hakuna anayesema. Lengo ni fundisho kunyamaza uovu uweze kuenea. Hapana. Kuna wakati wa kunyamaza ndio anaosema ya Yakobo. Tuendelee. Anasema hivi. Mstari ule wa 20 anasema kwa maana hasira ya mwanadamu. Sasa hasira ni jambo baya, lakini pia kuna hasira nzuri. Lakini hasira zilizo nyingi ni mbaya. Lazima tuifunze kuzishinda hasira. Mtu anakuudhi, unamwacha. Lakini anakuudhi wewe. Lakini sio anayeshambulia kweli ya Mungu. Hapana. Hata Yesu alifika sehemu fulani akachukua mpaka vifimbo akaanza kuwafukuza watu na amina na kuwachapa chapa kwa sababu alikuwa anataka fimbo ya nini? Alikuwa na hasira. Kuna hasira nzuri na hasira mbaya. Kila jambo na wakati wake. Anaendelea. Lakini na tuliona hata katika sehemu nyingi hasira ya Bwana ikawaka. Ulishawahi kusikia tamaa ya Bwana ikawaka? Bwana hawezi akawa na tamaa, tamaa ni mbaya kila siku. Bwana akamtamani fulani, haipo. Lakini Yesu akakasirika. Akasema nendeni mkamwambie mbweha.
Nabii wa uongo fulani. Mwambieni. Kwa hiyo kuna vitu vibaya na vitu vizuri kwenye habari ya hasira, lakini hasira zilizo nyingi kimsingi ni mbaya. Tuendelee. Mstari ule wa 21 anasema hivi. Wa 20 tusisitize huo mstari maarufu anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira zilizo nyingi hazitupeleki katika kutenda mambo ya Mungu yaliyo mazuri. Japo na hapa ni muktadha anaoongelea Yakobo. Anaongelea muktadha wa zile hasira dhidi ya maadui zetu kama adui zetu moja moja. Haongelei habari ya neno la Mungu na kuilinda imani ya Kristo. Mstari wa 21 anasema kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio. Kuna ubaya, kuna na ubaya uzidio. Unajua binadamu wengi ni wabaya. Mimi ni mbaya. Wewe ni mbaya. Msikilizaji ni mbaya, lakini anasema wekeni mbali ule ubaya uzidio. Naweza nikapita sehemu fulani labda nisimsalimie mtu, ni ubaya. Lakini sio ubaya uzidio kama mtu kutoka hapa ukaacha nyumba yako ukaenda kufanya uzinifu. Huo ni ubaya uzidio. Ukaacha labda watoto wako kwenda kulewa, watoto wakafa njaa. Ubaya uzidio. Ukaacha kumwamini Mungu kaenda kwa Kalimanzira kupiga ramli. Ubaya uzidio. Na kupokea kwa upole neno lililopandwa ndani, niko kwenye mstari wa 21, liwezalo kuziokoa roho zetu. Anaendelea kusisitiza kwamba neno likishapandwa, neno ndilo linaloweza kuokoa roho zetu. Yaani kimsingi anakuwa anachanganya pia na mambo ya msingi kama wokovu. Kwamba wokovu roho zetu zinaokolewa kwa neno la Mungu lililopandwa. Yesu atukuzwe. Tumelala. Sasa ukilala kwenye somo hili nitakuja kuwatafutia masomo ya kulaza. Mtayapata. Haya sio ya kulaza. Haya ni ya kuamsha. Mstari wa 16 anasema, amini wa 22 anasema, lakini wewe watenda. Sasa hii ni sehemu ya mwisho ya kufunga na ni muhimu zaidi. Na sijui kama nitaimaliza kwa sababu anasema hivi, mstari wa 22 anasema, lakini wewe watendaji wa neno wala si wasikilizaji tu. Hali mkiidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake mara akasahau jinsi alivyo. Mstari wa 25, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu bali mtendaji wa kazi. Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Unaona hoja nyingine inayokuja anayosema Yakobo katika ukomavu wa Kikristo ni kutenda, ni kusikia neno na kulitenda. Twende na haongei tofauti. Twende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango ule wa 7 mstari wa 21. Mathayo huyu anasema ni kama mtu unaenda tu unajiangalia kwenye kioo, yani hakuna ukijiangalia kwenye kioo ni hakuna kumbukumbu, imebaki tu kichwani, ni kitu ambacho kimepita tu kwenye macho. Ni sawa na mtu anasikia neno linapita masikioni lakini halimo katika vitendo. Ndio picha inayosema. Mathayo mlango ule wa 20 na mlango wa 7 samani, mstari wa 24 anasema hivi, mlango wa 7:24. Mathayo 7:24 anasema hivi. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikapiga ile nyumba isianguke. Kwa maana misingi yake imejengwa juu ya mwamba ambao ndio Kristo by the way. Mstari wa 26 anasema na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka anguko kuu. Yakobo ili ni fundisho la kukomaa katika Ukristo. Kwa sababu kwanza mtu ambaye huwezi kumfundisha mtu ambaye hajawahi kusikia neno kulishika na kuanza kulitenda. Kazi ya kwanza kama mtoto ni kulisikia tena lile laini laini. Sasa ukishafikia hatua ya Ukristo uliokomaa huishi kusikia tu. Mkristo mtoto mchanga kazi yake kwanza ni kusikia sikia. Kwanza kumbahatisha tu kumtoa kwenye kitanda chake na kwenye game TV yake na kwenye mizunguko yake kumleta akasikia neno. Hiyo ndio yani ndio lengo la Mkristo mchanga. Sasa Kuna wengine anakuwa anatoka kule, anafanya ni anakuja na lakini akisikia hatendi. Sasa huyo ndiye anakuambia naye ni sawa na mtu anayejenga kwenye kioo na kujisahau. Yaani inaenda inapita tu inameondoka. Hakuna kumbukumbu inayobaki. Yesu ndo anatumia maneno kidogo makali, anasema sasa hiyo mimi haishii tu kumfananisha na kioo, nitaifananisha na mtu mbaya aliye mpumbavu na mwenye akili, mmoja aliyejenga kwenye mwamba na mwingine aliyejenga kwenye mchanga. Sasa hakuna kitu kibaya kama kujenga nyumba ambayo unajua kwamba saa yote itaondoka. Na nafikiri aka tukabebe kama kanatufaa. Aka tukabebe kanatufaa. Tujifunze kutenda neno. Kutenda neno kufanya nini? Naambia kumwamini Yesu Kristo. Unaona? Kusoma neno la Mungu unasoma. Kwenda kanisani bila kukosa unaona. Kuyashinda kuacha ubaya uzidio unauacha. Kupeleka injili unaipeleka injili. Kuwashuhudia watu wengine habari za Kristo na kuwakaribisha kuwapa neno la uzima wa milele unafanya. Huko ndiko kuyatenda, ndiko kujenga nyumba juu ya mwamba ambayo ndio Kristo. Na anyway nilitaka kwenda kwenye Ezekiel, lakini muda umeenda, hatutaenda kwenye Ezekiel. Lakini Ezekiel 33 huu mstari wake kugusagusa kipindi fulani, mstari kama 30 na 31 moja anamwambia Ezekiel, Mungu anamwambia anasema hawa watu unahubiri vizuri Ezekiel. Watu wanakuja wanakusikia, lakini kitu ambacho nakuelezea hawata kukufanyia, hawatayatenda uliyosema. Anasema Ezekiel, kuwa makini, unahubiri vizuri lakini watu wanaokusikia unaweza sema hawatendi hata hiki. Hata kimoja. Sasa Kristo naye analirudia, Yakobo analirudia, watoto nao mna kazi ya kufanya, sio watu wazima tu. Biblia inasema tiini wazazi wenu. Someni maneno ya Mungu yaweke kichwani. Inawaangalia vile vile. Hivi unaweza ukapanda mahindi ukaja kuvuna maharage? Huwezi ukapanda mtoto muovu asiye mcha Mungu ukavuna mtu mzima anayemcha Mungu hata siku moja. Hata mtoto mdogo. Ucha Mungu unaanzia utotoni. Mbegu ukipanda mbegu dhaifu unavuna mazao dhaifu. Na ndiyo sababu watu wenye akili wanaenda anachambua mbegu mazao mazuri, mbegu nzuri ndo anaziweka kama mbegu. Ili kusudi akija kulima apate mazao mazuri. Ulishawahi kuona mtu anachagua vile vitu vidhaifu dhaifu, maharage yaliyotoboka na nini eti ndo anaenda kuyapanda? Hapana, mtoto mdogo ndiye tabia mtoto mdogo ndiyo inazaa mavuno ya ukubwani. Mstari ule wa mistari ya mwisho kabisa anasema hivi. Mstari wa 26 anasema hivi. Anasema mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hazuii ulimi wake. Anarudia kuzuia ulimi hasa katika maneno ya umbea umbea. Nikiri kwamba katika dhambi ambazo zinaonyesha kukosa kabisa Ukristo wa moyoni, maneno, tabia ya umbea umbea na maneno maneno ni miongoni mwa dhambi chafu zile. Kwa sababu zile ni kama anasema ni kama hamira ambayo katika uchafu, yani inaenea. Ni mara mia uwe na mtu ambaye hapeleki injili kwa sababu haitazuia, haitaharibu watu wa ndani, lakini umbea na maneno maneno katikati ya watu na hata katikati ya marafiki zako tu, yani maisha tu ya kawaida, hata wale watu ambao unashinda nao Jumatatu mpaka Ijumaa, usiwe mwepesi wa kusema sema maneno katikati yao. Sema mstari wa 26, mtu akidhani ya kuwa dini iliyo nzuri, mtu asiyezuia ulimi wake na kuweka hatamu. Hatamu ni kama kamba ya kushika inayotumika katika kushika farasi. Inashika ulimi. Anasema hazuii ulimi wake, huyo mtu dini yake ni imekufa, ni dini mbaya. Na tutakuja kuona maana ya dini. Hali akijidanganya moyo wake, dini yake ya mtu huyo haifai. Mtu mbea hana dini. Biblia inasema dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na pasipo mawaa. Kumbuka Paulo, amini Yakobo anaongelea watu waliokomaa katika Ukristo. Walishakuwa na Wakristo, walishampokea Kristo. Anaongelea mtu ambaye ameshapeleka injili, Watu wakaokoka, sasa unaenda tena kuangalia wakiwa kwenye shida. Leo hii watu wanaichukua neno hili, anasema kwamba labda ukitoka hapo ukawapa watu vitu, ukawasaidia, sio ukawasomesha nini na nini, hujawapa njia uzima wa milele, wanaenda kuanguka katika moto wa milele. Haina maana hiyo dini. Hivi ni vitu vya mwilini, ni vitu vya mwisho baada ya kwamba roho tayari imeshakombolewa. Na katika kufunga kabisa, so muda umeenda sasa. Yakobo ni na mambo mengi haya. Neno dini. Leo hii utasikia kwamba niliona juzi kwenye Facebook eti kuna mtu anatembea upande kuna barabara imeenda imechepuka kulia nyingine kushoto nyingine kulia, eti huku kuna Kristo huku kuna dini. Eti wengi wanaenda kwenye dini hawaendi kwa Kristo. Ni mafundisho pia ya uongo. By the way, huendi kwa Kristo bila hiyo dini yenyewe. Na anakuambia kuna dini nzuri na dini mbaya. Kana kwamba sasa kila yote anapo, yani lengo la kusema dini ni mbaya ni maandalizi ya kuwa na dini moja ya dunia. Kwanza tunasema hawa wana dini yao, hawa wana dini yao, tuwe na dini moja mpinga Kristo. Ni yani kila kitu tunachokiona kina nia ya matumizi ya baadaye. Kwanza kuitukana tukana dini. Biblia Yakobo anasema kuna dini mbaya hafai, kuna na dini nzuri. Dini ya kupeleka injili watu wakaokoka ni dini nzuri. Dini ya kwenda kuwaona baada ya wameshaokoka sasa unawakuza katika kichwa na utakatifu ni dini nzuri. Lakini unaambiwa ukienda kwenye dini huna Kristo, ni upuzi. Vingine wanasema kwamba angesema ninawaambieni ndugu zanguni msiwe na dini, msishike dini. Lakini hapa anasema muwe na dini nzuri, muepuke dini mbaya. Baba Mungu, tunakushukuru kwa maana fadhili zako. Asante kwa kutupa neno lako siku ya leo katika kitabu cha Yakobo. Mungu tunaomba ukatufundishe kukomaa kama ulivyotuhubiri. Asante Yesu Kristo, tunaweka vipindi vyote mbele yetu chini ya uvuvio wako, Roho wako Mtakatifu akatuongoza na kutufanikisha Mungu. Baba, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba kupokea. Amen.